Bustani ya Kamukunji ina historia muhimu ukizingatia siasa za vyama vingi nchini Kenya. Eneo hili limekuwa likitumika sana kwa mihadhara ya kisiasa. Hata hivyo, uchafu na uhalifu uliliteka na ikawa sehemu ya kuogopwa. Vijana wa mtaa wa Kamukunji waliamua kuisafisha bustani hii na sasa wanavuna matunda yake.
Kila wiki ilikuwa watoto wawili wanagongwa na gari. Vijana kwa sasa wameunga mkono, hata community wameunga mkono, maana kazi tunayofanya hapa mbeleni watu wangekuja kubarizi. Sasa hivi ukiangalia kuna wamama, kuna watoto, of which initially ilikuwa ni bush.
Vijana hawa wa kikundi cha jamii cha mazingira cha KECC wameshikana na kushirikiana wake kwa waume na sasa wanashusha pumzi, kwani ni bustani ya kubarizi.
Ilikuwa vigumu sana sisi kuwaondoa wale vijana walikuwa wamezoea kukaa huku, ilikuwa vigumu sana kwa juu pia hawa vijana wa mtaa, hawa street boys pia wao walikuwa huku kwa wingi. Ilikuwa ni changamoto moja yenye ilikuwa ni ngumu sana. Ilibaki tumehusisha chief wa kijiji chetu, polisi, ma-DC, ma-DO, hao wote ndo wakatusaidia, ndio manake wakaweza kutuachia hii nafasi ndio tuweze kutengeza pawe pazuri penye kila mtu anaweza kuja na afurahikie.
Baadhi ya wanachama wa kikundi cha mazingira cha Kamukunji cha KECC walikuwa wahalifu, ila sasa wamebadili mienendo yao.
Upande wa mto huku watu wameisahau, wameitupa mto, wamechafua mazingara. Unapata kuna mmomonyoko wa udongo unaenda chini. Sasa tunataka turekebishe, ndo tupange hizo bamboo huku ili pia environment iendelee vizuri.
Baada ya kuzoa taka nyingi, sasa madereva wana imani na wanaweza kuyaegesha magari yao kwa ada ndogo kwa siku. Hela hizo zinachangia katika pato la kila siku la vijana wa Kamukunji. Ili kuwashika mkono na kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa na usafi, serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na uwakilishi wa serikali kuu wanafanya kazi pamoja ili kulipa uhai mpya eneo hili la bustani ya Kamukunji.
Wale watu walikuwa wanafanya biashara si halali kwenye hiyo park wamejua sasa hawawezi fanya hiyo biashara sababu watu wa KECC, national government, county government, NMS, sisi wote mara mingi utatupata hapo. Tungependa wafadhili wajitokeze sababu saizi hii project sana sana ni ya hao vijana, na sisi ile kidogo tunaweza wasaidia, tunawasaidia.
Harakati za kufanya usafi zinajumuisha pia eneo la kando ya mto Nairobi unaopitia sehemu hiyo ya Kamukunji. Kwa sasa wako mbioni kupanda miche ya mianzi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Eneo hilo limekuwa likitumiwa na vijana wanaoishi na kulala mtaani.
Hapa kwa base wanga tuko pale, tunaosha hizo tu viatu, tunafanya shushaina, kushona viatu, kuosha viatu. Pale mahali tulikuwa tukipikia, tubadilishe mahali pengine, kwa kuwa hiyo moshi ikienda inaharibu miti.
Sasa hii pahali tushafika kwa wakubwa, wengine wadogo wanakuja, hatutaki watupate tena hapa.
Kwa kutumia chupa chafu za plastiki na bidhaa zozote wanazoziokota kwenye sehemu hii, vijana wa kikundi cha Kamukunji cha mazingira KECC wamefanikiwa kulipa bustani hili uhai mpya. Watoto nao wamepata sehemu ya kuchezea iliyo salama, jambo ambalo awali halikuwezekana.